Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kufanikisha toka tulivyoanza ile kutambulisha hii kwamba M1 ina partner na Young Africans kwenye project ya Yanga Soccer School na ikaweza kupokelewa kwa ukubwa, lakini zaidi kushiriki ama hizi timu vijana kupatikana, na watu walikuwa wanauliza itakuwaje hii tournament inaenda kufanyika vipi, lakini kushukuru zaidi uongozi wa klabu ya Yanga namna ambavyo wameweza kuratibu. Kuanzia jana tulikuwa kule Kigamboni, tumeona hizi timu za academies tofauti tofauti, watu wamesafiri kutoka mikoani, kwa wao wamekuja vijana wadogo kuonyesha namna gani na uwezo wao ama vipaji vyao, lakini zaidi watapatikana wachezaji 10. Lakini throughout the tournament tumeona vipaji ambavyo kuna wengine wengi nyewe waandishi wa habari mmeweza kuona namna gani vijana wamekuwa na capacity kubwa. Kwa hiyo tunajua kwamba future ya mpira wa miguu kwa nchi yetu ya Tanzania iko very bright na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibless up. Lakini zaidi ni kwamba leo wanaibuka hawa TDS under 17 kama mabingwa, walikuwa finali na Fountain Gate, wote ni impressive final game na kila mtu amekuwa impressed, tumeona ilikuwa ni competitive, lakini hawa vijana wana vipaji. Kwa hiyo zaidi ni kuendelea kuhamasisha watu ambao wanaweza wakajitokeza kuendelea kuinvest kwenye mpira wa miguu, lakini zikitokea initiative kama hizi tuendelee ku appreciate, lakini pia kuendelea kuwa support, kwa sababu sisi kama M1 tumekuja kuungana ama tumekuja kumuunga mkono Young Africans kupitia kwanza kwa uongozi wao ambao wametupokea na wakakubali tuwe kati ya supporters ama siwezi nikasema ni investors, kwa sababu hii ni kitu ambayo tunatengeneza change kwenye jamii zetu, lakini zaidi mpira wa miguu unaenda kupata thamani inaenda kuongezeka, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo hawa Yanga wanaenda kuwachukua hawa vijana wachache ambao ni chini ya umri wa miaka 18. Maana yake ni kwamba huyu kijana anaanziwa training ya darasani, yani aweze kujua ile misingi ya football, lakini zaidi wanaweza kumuonyesha namna gani unaweza ukawa na kipaji na ukaweza kukitengeneza ukawa kuja kuwa mchezaji bora. Kwa maana yake behavior, aweze kubehave. Tumeona kuna muda wachezaji wanakuwa wanashindwa kubehave kwenye masuala ya uwanjani, lakini pia maisha yake nje ya uwanja. Kwa hiyo hawa wenzetu wa vilabu vya nje ama nchi za nje wameweza kufanikiwa kwa sababu wana groom wale wachezaji wakiwa bado ni watoto, na kitu ambacho naona ndo future ya Yanga Soccer School. Kwa hiyo leo hii tunaamini hawa TDS under 17 wameibuka washindi, lakini zaidi ni kwamba tumeona competition ambayo ilikuwepo kwenye hizi academy zote zilizoweza kushiriki. Lakini ni zaidi ni kwamba Yanga waendelee kuempower hawa vijana, waendelee kufikiria zaidi na zaidi, kwa sababu hii tunaweza tukaona ni mikoa michache na mkoa wa Dar es Salaam. Lakini je, tukisema hizo mikoa mingine kuna vipaji vingi. Kwa lakini kwa sababu ukiwa unaanza unakuwa na scope ya kuanzia, hii ni stage 1. Naamini Yanga wana mipango mikubwa, watafikia zaidi kizono siku nyingine au baada ya miaka kadhaa watakuja kufikia nchi kwa ujumla. Kwa hiyo vijana wataweza, vipaji vyao vitaweza kuibuliwa, lakini wataweza kulelewa, kuna kutengenezwa. Unajua kuna kulelewa na kutengenezwa. Naamini katika hili itakuja kuleta matokeo chanya kwenye mpira wa miguu kwa nchi yetu ya Kitanzania au nchi yetu ya Tanzania.